Mheshimiwa Mwita Mwikabe Waitara atafuatiwa na Musa Ramadhani Sima. Mheshimiwa Abdalla Chaurembo ajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana kwa nafasi na naomba nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa kupeleka fedha nyingi sana katika majimbo yetu. Kwanza anatafuta fedha, anapeleka fedha zikafanya kazi. Kwa nimwombe Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI amsaidie Mheshimiwa Rais kusimamia watumishi waliopo katika serikali za mitaa, lakini pia kusimamia miradi ya maendeleo katika maeneo mbalimbali. Na Mheshimiwa Waziri, TAMISEMI ndio nchi tunakutegemea sana. Mimi ningedhani ungeshona makombati kama wale wenzako wa kilimo ili onekana kama ni mtu kazi. Kwa sababu kwa shughuli iliyopo TAMISEMI, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni pevu kweli kweli. Kwa mfano, nimesoma bajeti hii, sijaona mahali popote ambapo Mheshimiwa Waziri amesema kwenye bajeti hii kwamba anaenda kukomesha shule kufungwa kwa sababu hakuna matundu ya vyoo, watoto kukaa chini, hakuna viti, madawati na meza, walimu wanakaa mbali kwa sababu hakuna nyumba za kutumia utumishi wa elimu na afya. Hii ni changamoto kubwa sana. Kwa kweli wanapozungumza kwamba shule fulani inafungwa haina choo, maana hapo kuonyesha kwamba watu sio wastaarabu na kwa kweli sio jambo jema sana. Ni aidha TAMISEMI apeleka fedha au yaende maelekezo mahususi kwa wakurugenzi wa halmashauri zetu watenge fedha na jambo hili likomeshwe mara moja. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, nipongeze kwa Mheshimiwa Waziri amekuwa msikivu. Kulikuwa na makisio ya fedha ya miradi mbalimbali ya maendeleo. Kwenye majimbo yetu kuna mabweni hayajakamilika, kuna mabwaro hayajaisha, kuna shule hazijakamilika kwa sababu ya underestimate makadirio matumizi ya fedha katika halmashauri zetu. Lakini naona wamegundua kwamba walifanya makosa, wameleta document hapo inaonyesha kwamba angalau darasa moja shilingi milioni 25 na matundu ya vyoo yameongezeka. Kwa Mheshimiwa Waziri, kilichobaki hapa ni kupeleka maelekezo mahususi kwamba vile viporo vya mabweni, mabwaro, madarasa na nyumba fedha zitengwe ili vikamilike ili wananchi waweze kutumia katika matumizi yao. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, ningeomba Mheshimiwa Waziri afanye ukaguzi maalum wa ile asilimia 40 kwa baadhi ya halmashauri na asilimia 60 ya mapato ya ndani. Miradi mingi kwenye majimbo yetu ambayo inaonekana viongozi mkienda mnaonyesha kwenda kukagua, mawaziri, manaibu waziri, waziri mkuu na makatibu wakuu, mnapeleka kwenye miradi ambayo fedha imetoka TAMISEMI kutoka serikali kuu. Tunaomba ukague miradi ya mapato ya ndani ya asilimia 40 na asilimia 60, ambako huo ndio mwanya wa upigaji mkubwa sana. Fedha zimepotea nyingi, miradi haijakamilika na watu wanagoma kulipa kodi kwa sababu fedha ambazo wanatoa hawaoni tija ya fedha hiyo. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, pia usimamizi wa miradi. Nimeona kwenye andiko la Mheshimiwa Waziri ameonyesha kwamba zinaundwa kamati ndogo ndogo kwenye vijiji za wananchi. Mheshimiwa Waziri, kuna changamoto kubwa sana. Zinaenda fedha za miradi, zinaundwa kamati za ujenzi za wananchi, zinaundwa kamati za mapokezi na manunuzi, wanapewa vifaa kwa kuletewa, hawaendi kununua wenyewe wale wananchi. Hawana uwezo wa kuhoji, hawajui mambo ya manunuzi, lakini pia bahati mbaya sana katika shughuli hawana posho yoyote. Kwa hiyo wanaishia kubishana. Hakuna mwananchi ambaye atashinda kwenye kijiji asubuhi mpaka jioni, hakuna chai, hakuna chakula. Wanagombana na wakurugenzi, wanagombana na walimu, wanagombana na madaktari. Kwa miradi haikamiliki kwa sababu hakuna fedha ya usimamizi. Lakini kwenye bajeti hapa imeonyesha namna ambavyo viongozi wa TAMISEMI wataenda mikoani, mikoa itaenda kwenye wilaya, wilaya waende kwenye kata, kata kwenye vijiji, wale wa chini wasimamizi wa kila siku hawapo. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye bajeti hii hakuna mahali popote ambapo imeonyesha kwamba kuna posho hata kidogo kwenye vitu vya vijiji, kwenye vitu vya mitaa, madiwani, mishahara au posho. Mheshimiwa Mwenyekiti, fedha zote hizi trilioni 9.1 zitasimamiwa na madiwani katika halmashauri. Wakurugenzi wamepata mafunzo ya kutosha, wakuu wa mikoa wamefundishwa, madisi wamekaa hapa Dodoma. Tunataka tukuona semina kwa madiwani wetu wakijengea uwezo ili waweze kusimamia fedha za halmashauri ili waweze kuhoji. Wanapewa posho shilingi 40,000 wanapoteza mwelekeo kwa sababu ya mazingira haya. Ni vizuri fedha itengwe, wawezeshwe, wawe na uwezo wa kusimamia na kuhoji ili miradi iweze kukamilika. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, usimamizi mikoani. Mheshimiwa Waziri, ni muhimu sana kwa msaidia Mheshimiwa Rais. Kama ambavyo baraza linaangalia pia na mawaziri, ni vizuri tukaangalia mikoani. Hivi mkoa gani unaongozwa na nani kwa tija ipi? Kuna mwingine unakuta ni mfanyabiashara unampeleka kaongoza mkoa ambao ni wakulima au ni wachimbaji, haelewi. Lakini pia baada ya kushirikisha kumekuwa na oda na amri mbalimbali. Katika maeneo yote amesema Mheshimiwa Safari Michael, kuna migogoro pale Bunda ya ardhi haijatatuliwa, kuna migogoro Rorya haijatatuliwa, kuna Serengeti hakuna utatuzi, kuna Tarime, mkoa mzima ni vurugu mechi. Lakini ukienda pale Kurutambe na Magwe watu wanaona migogoro ya ardhi, viongozi hawaendi pale.
Nenda Mlito Msege, juzi wamechinjana. Nenda Mlito Kibaso, wanauana. Haya kutatuza migogoro lazima ushirikishi.
Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Waitara, kuna taarifa kwa mheshimiwa kutoka Mheshimiwa Esther Bulaya.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nampa taarifa Mheshimiwa Waitara kwamba ni kweli kwa mkoa wa Mara migogoro ya ardhi imekisiri na Bunda kuna mgogoro mkubwa pale Nyatwali, watu wanalazimishwa kuhama kwa fidia ndogo na wakidai wanatishwa. Kwa hiyo hilo jambo nilipo na ni very serious.
Mheshimiwa Waitara, taarifa unayopokea?
Mheshimiwa Mwenyekiti, napokea taarifa muhimu sana kutoka kwa Esther Bulaya Bunda. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa nasema kwamba hii migogoro isipotatuliwa, Mheshimiwa Waziri anamsaidia Mheshimiwa Rais kutafuta kura za wabunge wa CCM, madiwani wa CCM, wenye viti wa CCM wa mitaa na madiwani wa Chama cha Mapinduzi. Ni muhimu sana jambo hili lipewe uzito, kwa sababu wale wananchi wasiposikilizwa, wakaamrishwa, wakatishwa, Mheshimiwa Mwenyekiti, maana yake huleta hasira kwetu sisi. Kwa hiyo ni muhimu sana jambo likifanyika. Lakini pia usimamizi wa miradi. Miradi mingi kwenye halmashauri, amesema Jafari, ukienda pale Bumera, fedha imeenda milioni 500 imekwisha, ujenzi umesimama, waliokula fedha wapo wanakula maisha. Ukienda pale Magoma milioni 700 imekwisha, zahanati kituo cha afya hakijaisha, nenda Kenkuru, nenda Nyamwaga. Ukaguzi huu ni mwaka wa 5. Timu zimeenda 9 ya ukaguzi maalum, hakuna ripoti. Mheshimiwa Mwenyekiti na waheshimiwa wabunge, utaratibu wa kula fedha za umma za wananchi wa kawaida au maskini ambao tunasemea bungeni hapa, alafu tunakaa kimya, sio sawa sawa kwa kweli. Hao watu wanajitolea. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo la mwisho ningetaka nitoe ombi kwenye bunge hili.
Asante sana mheshimiwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, muhimu sana, baada ya bajeti hii bunge lipate muda wa kujadili.
Asante sana, unga mkono hoja, muda wako umeisha mheshimiwa.
Si nitaunga baadaye Mheshimiwa Mwenyekiti.
Maliza mheshimiwa, muda umeisha.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono hoja kwa mapendekezo ambayo nimetoa.
Asante sana.